Hongera sana kwa Simba Sports Club jana kwa kufunga bao 2-0 dhidi ya mtani wao, mwenyeji wa Jangwani pale Mwananchi Young Africans. Jana ilikuwa ni siku ya mechi kubwa kweli kweli, jiji la Dar es Salaam lilizizima sana, na we all know kwamba Harmonize ni shabiki wa timu ya Yanga, Young Africans. Na jana alikuwa uwanjani pale na binti yake Zuu Konde pamoja na mzee wake mwenye anamuita Konde Boy Original OG. Walikuwa pale kushuhudia mechi ambayo ilikuwa inaendelea pale, na kilichotokea ni kwamba Simba walishinda kwa ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Yanga. Sasa mambo yakawa ni mengi sana na kila mtu akaongea kila kitu alichoweza kukiongea, lakini Harmonize mwisho wa siku akasema huu mpira huu bana, bora mimi niliachana nao. Asante Mungu ulinifanya nikaachana na mpira. Lakini wakati huko uwanjani alipopost kupitia Instagram account yake alisema bana, mechi ilikuwa ni nzuri, game lilikuwa zuri, lakini haikuwa siku yetu. Hongera kwa wana Yanga, akawatagi pale Young Africans. Lakini ndio hivyo, anasema anamshukuru Mungu kumtoa kwenye masuala ya mpira. Unahisi ni kwa nini? Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jer, of course. Siku zote niko hapa kukupa stories za kiburudani. Hata kama ni michezo nitakupa upande wa burudani. So ya, niko hapa leo kama jana, kama juzi na siku nyingine zote. Niko hapa leo kukupa hii story inayomhusu Konde Boy Harmonize. Mwenyewe anasema shabiki kindaki ndaki, shabiki lialia, shabiki wa kufia timu ya Young Africans kama wengi tulivyozoea kuita Yanga. Sasa kama nilivyokuambia bwana, siku ya jana kulikuwa na mechi kubwa sana, tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ilikuwa ni moja kati ya siku kubwa ambazo zimewahi kutokea kati ya watani wawili kwenye mpira wa miguu kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans. Da Young Africans wenyewe wanaitwa hivyo. Sasa jana bana, nisiseme sana kwenye kufungwa magoli na nini, nitakuwa na waudhi watu wengine au nitakuwa na wafurahisha watu wengine wakazidiwa na raha. Wacha nisimame hapa hapa kwa Harmonize. Harmonize bana, wote tunafahamu kwamba huyu mwamba ni shabiki kilialia wa Yanga, na si hakuishia hapo tu, yani sio hajaishia hapo kuwa shabiki tu. Ni mtu ambaye huwa anaenda extra miles, anatoa nyimbo za timu kama Yanga. Yeye mwenyewe anajua nyimbo zake ambavyo huwa zinaenda mtaani kwa sababu ya fan base aliyokuwa nayo, lakini pia fan base ya timu husika kwa maana ya Young Africans. Lakini pia yeye mwenyewe watu wanavyomuamini huwa wanaimba na nyimbo zake. Unajua kuna ile nyimbo nyingine, I mean kuna ule wimbo mwingine aliuachia Mario, Yanga Tamu. Ule wimbo ni hata mashabiki wa Simba kadhaa huwa wanaupenda. Hiyo yote ni kutokana na kile ambacho wao wanakifanya katika nyimbo zao. Si unanielewa eh? Kwa hivyo kuna muda tu unajisahau, unaweza ukakuta wewe ni shabiki wa Simba ukaanza kuimba wimbo wa Yanga. Unajikuta wewe ni shabiki wa Yanga unaimba wimbo wa Simba. Na nafikiri hata wenye timu huwa wanafanya hivi kuhamasisha watu wengi zaidi, kwa sababu unajua, let's say Diamond Platnumz leo ameimba wimbo wa Simba, alafu kuna shabiki wa Yanga ambaye ni shabiki wa Diamond Platnumz ataimba. Kuna muda unajua kuna watu wawili watatu waishanaswa na kuhamia timu zingine kwa sababu ya hawa wasanii ambao wanaachia nyimbo za hizo timu husika. Sasa Harmonize bana, story yake ni ngumu, niseme ni ngumu kidogo, au inasikitisha au ni nzuri, pengine inaweza ikakuinspire na wewe ukawa kama yeye. So Harmonize bana, back in days alikuwaga ndoto zake nyingi au ndoto zake kubwa zilikuwa yeye aje kuwa mchezaji mkubwa sana wa mpira, na babake alimsupport kwenye hilo. Babake ambaye jana alikuwepo naye kwenye mechi ya Simba na Yanga pale kwenye dabi ya Kariakoo, bonge moja la dabi. Yani hiyo hakunaga mtu anatulia. Yani hata kama wewe hushabiki mpira, lakini zile kelele lazima utazipata. Hali ya hewa kwanza inabadilikaga jijini. Yani kama unachezea Dar es Salaam, yani Dar es Salaam siku hiyo lazima iwe tofauti na siku nyingine. So ni dabi fulani kubwa sana nchini Tanzania, lakini pia ni dabi ambayo inaheshimiwa sana na mashabiki wa timu zote mbili, kwa maana ya Simba akijua leo anacheza na mtani anaheshimu kweli kweli, lakini pia Yanga akijua leo anacheza na mtani anaheshimu kweli kweli. Nasema mtani kwa sababu we all know kwamba mtani wa Simba ni Yanga na mtani wa Yanga ni Simba. Mambo yanakuwaga mengi sana huko mitandaoni. Yani nasema hii dabi huwa inasimamisha mji kidogo kwa sababu Hata ukikaa sehemu iliyotulia hufikiwi na kelele za huku mitaani na nini, bado utakutana na hizo kelele mtandaoni. Bado utaona utani mkubwa sana ambao una upendo ndani yake kati ya watani hawa wawili, kwa maana ya Simba na Yanga. Hivi ndivyo Harmonize alivyojikuta analaani tu mpira baada ya kufungwa. Mpira baada ya kufungwa. Yes, Harmonize bana anasema haya mambo ya mpira haya, ngoja niweke pembeni. Hata namshukuru Mungu kwa kuniepusha mimi kupenda mpira. Yaani unajua Harmonize sasa hivi tungekuwa tunamtaja kama Kibu Dennis. That man anaitwa Kibu Dennis, right? Yeah, tungekuwa tunamtaja kama Kibu Dennis au Mayele au mtu yeyote ambaye anafanya vizuri kwenye mpira kati ya Simba au Yanga au timu nyingine yoyote. Lakini ndo hivyo, baadaye ndoto zake zilikuwa kucheza mpira ila akahamia kwenye muziki. Sio kwamba alianza kwa kujua, lakini baadaye akaja kufanya vizuri kwenye muziki. We mwenyewe unaweza ukawa na ndoto yako sasa hivi, unaweza ukahisi wewe ni mwigizaji mzuri, kumbe wewe ni mwanasaikolojia. Unaweza ukahisi wewe, sema kuna vitu vingine ambavyo sio vipaji. Sasa utajikuta unapenda saikolojia, kushauri watu na nini, ukaamua kwenda kusomea na ikawa karia yako ya maisha yako yote. Au ukawa una karia yako tofauti na unachotakiwa kukifanya. Unaweza ukawa daktari, mwanasheria, unaweza ukawa yeyote yule, unaweza ukawa kitu chochote kile, lakini baadaye ukajikuta mapenzi yako yanahama, yanahamia sehemu nyingine, which is utaenda huko kwa sababu ndo mapenzi yako yaliko. Hivyo ndivyo Harmonize alivyojikuta anahamia kwenye muziki, kwa sababu alikuwa anapenda mpira, alikuwa anaenda mazoezi fresh, alikuwa anafanya kila kitu fresh, lakini mara baada ya muda kupita akajigundua kwamba mapenzi yake mazito yako kwenye football. Yako kwenye muziki, I mean. Mara ya kwanza alikuwa anapenda football, lakini mara ya pili akaja kugundua kwamba uwezo wake ni mkubwa na mapenzi yake ni mengi na makubwa kwenye muziki. Hivyo akahamia kwenye muziki, na sasa hivi tunamzungumzia Harmonize, moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana nchini Tanzania, lakini pia kwa upande wa Afrika ya Mashariki. Leo hii Harmonize akiongea kitu Dar es Salaam Tanzania, kinakutwa mpaka Rwanda, kinakutwa mpaka Burundi, kinakutwa mpaka Kenya, Uganda. Hiyo yote ni kwa sababu tayari ana ushawishi mkubwa as an artist, lakini pia ni mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na kazi zake na nini. Kwa hivyo leo Harmonize akisema chochote kinachukuliwa kama kina impact kwenye jamii, whether ni nzuri au ni mbaya. Kwa hivyo leo Harmonize akisema sasa mimi bana, kama wewe jina lako alianziwi na A usiongee na mimi, kuna watu watajisikia vibaya, trust me, kwa sababu wanaamini kwamba yule mtu akikukubali labda wewe ndo mnoma kweli kweli, tayari ana hiyo power. Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi na nakiri wazi kwamba ana ushawishi. Na juzi kati hapa amesema kwamba mtu kama unajiita msanii wa East Africa au una Range Rover usiniongeleshe. Akaja kaka yake akasema we, yani sasa haya magari haya ya Range nasema ni magari ambayo yanatumiwa na mamalkia ambao wanapambana, hiyo nimeipitisha. Lakini pia jana Diamond akasema kama gari yako haina jina usiniongeleshe. Easy like that. So yeah, huyo ni Harmonize ambaye leo anasema weka mbali mpira. Nashukuru Mungu uliniwekea mbali mambo ya mpira, lakini pia anajivunia kufanya anachokifanya sasa hivi, kwa sababu kama angekuwa anacheza mpira pengine sasa hivi tungekuwa tunaongea issue nyingine kabisa. Unajua ukilose points kwenye mpira hiyo huwa inawatoa mchezoni watu wengi sana. Na waona hata mashabiki wa Yanga leo hawako vizuri. Huwa nawaona pia mashabiki wa Simba wakifungwa huwa wanakuwa hawako vizuri. Hata timu zingine pia inakuwa gani hivyo hivyo. Kwa hivyo mpira una stress zake za tofauti kabisa kabisa. Ndio maana Harmonize anasema anashukuru Mungu alimuepushia. Bana, kama wewe ni mwana Yanga drop your comment kama unaungana na Harmonize, lakini pia kama wewe ni mwana Simba acha comment yako hapa, tuambie ni kwa kiasi gani umefurahi. Lakini ndio hivyo, matokeo ya jana ni 2-0, Simba 2 Yanga 0. Mengine hayo mimi nisiseme sana. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Mimi ni Bintu Jerry and Instagram Sarafina Jerry Official, just like that. I'm done. Bye.